Jambo jambo wapendwa, jambo jambo. Ninamsalimu tena katika jina Yesu Kristo lipitalo majina yote. Mimi yule mama Elizabeth inarudia tena kuendeleza ushuhuda wangu. Twende tumshukuru Mungu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti uliye mahali pa kuinuka, tunakushukuru, tunasema asante Mtakatifu uliye mahali pa juu. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe Bwana. Ninasema asante kutupatia tena siku nyingine kama siku ya leo Bwana. Sio wote waliopata neema tunayokuwa nayo. Wengine wanapumulia kwenye sonde, wengine walikufa kwa accident, wengine walikufa katika usingizi Bwana. Bwana, nahitaji neema yako Bwana, presence yako katika ushuhuda huu. Ninakualika na kusema uwe pamoja nami, msemaji natakayesikia, uwe pamoja na Yesu Kristo. Bwana, ninasema mfalme wangu, kila atakayesikia umuhimize katika safari yake ya kwenda mbingu Yesu Kristo, na umtoe mahali popote alipokuwa, umuendeshe mahali pengine Yesu Kristo. Bwana asante, ninakuita na kusema uwe pamoja nasi, uwe pamoja na mtazamaji na mimi pia. Naenda kuficha ushuhuda huyu katika damu ya Yesu Kristo Bwana. Yesu, shetani asipate nafasi ya kuvuruga watu, shetani asipate nafasi ya kuvuruga ushuhuda huyu Yesu Kristo. Ninavunja nguvu yote ya shetani katika jina lako Yesu Kristo. Ninakuita na kusema Yesu Kristo uwe na kila mmoja atakayesikia ushuhuda huu. Bwana, tunaenda kuomba kupita jina Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu, ninarudia tena katika mwendelezo wa ushuhuda. Mbele ya kuanza ushuhuda, nilitaka kusema ushuhuda huu niliutoa na utoa kwa sababu ya mimi mwenyewe makubwa yenye Mungu amenitendea katika safari yangu ya wokovu. Mungu amenitendea mambo mengi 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 sana. Sasa ule ushuhuda sikutaka nikale nao ndani yangu. Nilitaka nishare na wengine, tuchangie na wengine. Labda kuna wengine wanakata tamaa katika wokovu. Kuna wengine labda wanaanguka katika wokovu kupitia mapito aliyopita. Labda wengine ni mapito yenye mimi nilipitia. Sasa niko hapa kwa ajili ya kuwahimiza wengine. Niko hapa kwa sababu ya kuwasimamisha wengine wasimame katika wokovu wao, wasianguke. Kwa sababu shetani eko pale kwa sababu ya kuangusha watu wanaosimama. Shetani ana na vita na watu wake wanakunywa pombe, wanaofanya washarati huko, wanaofanya mauzinzi huko, wanaofanya vitu visivyompendeza Mungu. Hana nao habari. Hana habari na wale watu wenye kumpatia Yesu maisha yake, wenye kutangaza na kusimama imara. Na ndio shetani eko pale kupitia watu wake. Ndugu yangu, sikusemea kwa ajili ya mtu mwingine ushuhuda, wala sikusemea kwa ajili ya mtu asa niseme, nasemea kwa sababu ya ushuhuda wangu mwenyewe. Na kila aliyepitia kwa ushuhuda wangu nitamtaya, kwa sababu ni safari yangu ya kwenda mbingu, na nilipenda nitie hadharani ushuhuda wangu, kila mtu ausikie makubwa Mungu amenitendea. Niliachiaga pa kusema nilimkataza asikuye. Nikamwambia usikuye ndugu yangu, nikakata telefoni. Nikishakata telefoni vile, mimi nikajisaulika, nikasema nishamkataza mwenzangu labda hawezi kuya. Na ni kweli sasa pakapita juma mbili. Naanza kusema hii juma kesho, wiki ijayo naweza enda sasa kujiandikisha kwa masomo. Pale mama yuko mkusema niende wapi kujiandikisha masomo ya kushona. Na kwa najitarajia sasa niende nishone sasa. Sijajiandikisha bado. Sasa hiyo siku niko kukanisa. Kanisa kwenye ilikuwa mwezi wa 8, ilikuwa siku ya Mungu. Nikarudia kunyumba nikakutanisha wapapa waine. Wale wapapa waine wale, nikasema ni kitu gani kwetu au mama anakufa? Njoo watu wanakuja kwenye msiba. Fikiria nimeambia mamangu alikuwa mgonjwa, alikuwa mdhaifu. Hakuwa anapiga chochote, hakuwa anagusa chochote. Mikono ilikuwa inamuvimba sana na miguu na tumbo. Nikasogelea karibu ya nyumba, kusogelea, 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 nikafika pa nyumba nikaona ye mwenzangu Eko pale na wenzake watatu. Ah, nikastuka. Nikaingia mnyumba, nikamshusha mtoto nilikuwa naye kumgongo, nikamshusha ndani mnyumba. Nikishamshusha vile, mama akanifuata nje, akajikokota, akanifuata mnyumba, akajikokota polepole, akanifuata. Akaniambia kusema babake ya Michelle anakuya. Balifika hapa tangia asubuhi. Fikiria nilimiambia kanisa yetu tunaanza tangia asubuhi paka magharibi. Kuanzia 9h paka 18h ndio tunatoka. Asa alifika hapa tangia asubuhi abayakula kitu. Ila rafiki yangu tu ndio alibapigia bui. Beko na njala. Ilibidi sasa nyene nitafute chakula, sasa mboga ya kununua. Nikaenda nikatafuta mboga, nikakuya nayo. Nikaanza kupika kupika, tulikuwa watu wa mingi sana. Fikiria nilimiambia tulikuwa wa kaka yangu pale na rafiki ya kaka yangu alikuwa na wadogo zake wanaume. Waliwafukuza kwa nyumba yao. Sasa ilibidi sasa akuye anze kukala kwetu. Bobo aliweza tu kulala busubuhi, banamkia kwa makazi, magharibi banarudia kwetu. Tulikala vile we. Sasa ikafika usiku sasa bakabambia inabidi mulale mchumba ya kulala benzenu, mkiona ni kidogo bengine balale msalo. Sawa, wakasikia wakalala bote fasi moya kule, wakajititatinta kule, wakaanza kulala msalo. Ikafika siku ya tatu, kaka yangu mwenye amfuatia aliwafuata wale wenyewe alikuya nao yeye, yaliyekuwa mume wangu. Akabauliza mlifuata nini? Wale wakamwambia wasema hapana, tulifuata mwenzetu alituambia anakuya kuoa. Anakuya kuoa, asema alikia na makuta, asema hapana, hatujui byake, lakini alituambia anakuya kuoa na kufuata mtoto yake. Sasa kaka yangu sasa ilibidi sasa abambia kusema hapana, mdogo wetu eko nasoma, hawezi olewa. Wale wenzake wakasema kama ni vile kumbe inabidi siturudie, hakuna kazi yenyewe tuitie hapa. Sasa aliwabeba bale kwa sababu wakuye wamsimamie, maana sasa vile mtu anaenda kuoa inabidi akuwe na watu wa kumsimamia. Sasa wanasikia kaka yangu anawavunja moyo, ilibidi waseme kumbe sisi tunarudia. Ikafika busubuhi wakafanya 3 jours, 4e jour, siku ya 4, walifanya siku tatu, siku ya 4 ilibidi sasa afanye nini? Bo busubuhi wanalamuka wakasema sie tunaanza kurudia kunyumba. Wakabambia amtamwacha mwenzenu alikuya naye, mumsikie kenye alifuata. Yakasema nilifuata mke wangu na mtoto. He, wenzangu, roho ikanigunga tu du. Roho ikanipiga. Nikamwambia hivi, sijakuwa tayari ya kuolewa, rudia kwenye ulitoka. Mimi niko hapa kwa ajili ya kusoma, niangalie maisha yangu, mtoto wangu ya kesho. Mtoto yangu alimkuta kuna mwaka na miezi 2. Akasema hapana, mimi nakia tu kuoa. Mimi nakupenda mke wangu, tuikale tuanze maisha kupya na mtoto wetu, tuanze maisha mapya. Nikasema hapana. Mbo ile yangu ya hapana nilisimamia sana sana sana. Sasa mwenzangu akasema, bale alikana wakasema mbo si tunaenda. Mwenzangu akasema mimi nikirudia sitafika kwenye niko naenda, itabidi nijitundike njiani. Mama yangu akasikia ile jina kujitundika, akasema he, akaniambia, akanitia pembeni, akaniambia Bodi, sikia mwenzako gisi anasema, ni kweli unaweza kusoma masomo, unaweza maliza, unapata kazi, lakini unaweza kukosa bwana kukuoa. Inabidi kumbe maisha muanze ya zero, kwa sababu alikuya hakuwa na chochote. Alikuya na mustike, alikuya na pantalon mbili na chemise mbili. Sasa ya kimaisha hakuwa nayo. Mamangu akasema inabidi muanze maisha mapya, kwa sababu unaweza kupata bwana wenye makuta hujui sasa alipata ile maisha ya makuta yake. Mbo ilibidi nimsikie mama, nilikuwa namsikia sana kwa sababu nisimfadhaishe katika magonjwa yake. Kwa sababu nilikuwa napenda kumsikia sana.
Sababu ni mtu mdhaifu na nisikuwe mtu wa kumkwaza. Na ni kweli ndugu yangu, ilibidi sasa nikasema basi sawa, naitika, nikaitika kuoana naye. Mbo pale niliitika, wakaka yangu kweli walinungunika, walikwazika sana. Wakasema kusema tulikuwa tunakutumainia wewe mdogo wetu peke yako usome. Ukishasoma vile labda utachunga huyu mdogo yako na mama utamchunga, lakini gisi unatutendea hiyo unafanya makosa. Mbo tulikala pale tena muda wa siku, benzake wakarudia, tulikala pale muda wa siku mbili. Kaka yangu huyu mkuu Kinshasa wa kwanza akasikia hasira. Ilibidi sasa apige telefoni akatufukuza pa nyumba yake, ile ilikuwa ni nyumba yake. Ikabidi akatufukuza akatwambia mtoke pa parcele yangu nisisikie mko pale. Ndugu yangu akili ilinyongezeka kweli. Taenda wapi Mlumbashi mgini munene hivi? Mama yangu akanipatia $50 moya, $50 ya mumoya. Akaniambia hivi, mwende Kilwa, benye kujua Kilwa watajua. Ni njia ya Malubumbashi kule kumakilwa, ile mangambo ya Makilwa, kuma Makasenga, njia ya Makasenga. Mwende mwanze maisha yenu Kilwa. Ima kuta pa Lubumbashi hata mifaa kitu. Inamibidi mwende juu kule ni kumapembeni ya Malubumbashi, itakuwa sawa kimaisha. Dada yangu, mtoto wa myomba yangu wa kwanza mtumbo ya mama, wa pili mtumbo yao, akaniambia kusema hapana, msitoke Lubumbashi bodi, mubakie paka hapa. Mie nitamitafutia kanyumba kule, mtakia mwanze maisha mapya. Kwa sababu yeye alikuwa anaishi fasi ya majengo mapya. Majengo mapya ni fasi yenye kuko manyumba ya mupya mupya kuyakuwa watu wengi sana. Ilibidi ndugu yangu akarudia kwake. Mimi kuna kwa mwekaeka, maana niko leo kesho atanitupia manguo nje. Ilibidi atafute nyumba kabisa, akapata kanyumba kakadogo tu hivi, hakuna malata, hakuna njanja juu. Akatuambia napata nyumba, ile nyumba napata hakuna njanja juu, hakuna malata. Inabidi muuze tent njo mutieko. Sawa. Ile $50 walitupatia $50, ilibidi tutoshe mo $15, $15 ili tununue tenti ya orange. Tukaenda kutia juu ya nyumba, tukaanza maisha mapya ndugu yangu. Hakukuwa mlango, mlango ilikuwa ni kililata tu, tunatia kimuti. Tukaanza maisha mapya. Dada yangu mume wake alianza kwenda kutafuta nani makala njia Makasenga anakia kuuzisha Mlumbashi. Ilibidi na ile makuta nusu ilibakia ajiunge nabo. Nakumbuka ile siku ya kwanza tulienda kunyumba yetu, nikapiga chakula. Nikishapiga chakula tulikula. Tonge ya kwanza ilimwanguka mwenzangu na tonge ya pili. Kwa hapa sasa gisi nakuwa na gisi nimeokoka, nilijua ya kusema, najua ya kusema alikuwa anaangusha kusudi. Abukuwa bunamwanguka. Mie yeye alikuwa na mimi zamani nilikuwa nasema bunamwanguka, kumbe alikuwa anaangusha kusudi kwa sababu halijua byenye eko nafanya. Aliangusha tonge mbili. Ile tonge mbili aliangusha, akakamata mboga akatia juu ya tonge, ya ile tonge ya kwanza na ya pili. Akatoka nje akaleta tumakuni. Akapanga panga kama vile kipanga nkuni, kile kidudu kya kuni. Kisi kinakalaka kidudu kya kuni. Mwenye anajua na kipanga nkuni atajua. Anapanga panga, anapanga panga tumakuni tudogo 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 tudogo. Anatia bukali wa kwanza. Anapanga panga ya pili, akatia tonge ya pili. Akasema hivi, wankambo yangu munirumie, munisamee. Mulinyambia hivi nikifika kwenye niko naenda ukali wa kwanza tukule pamoja, lakini akukua ginsi. Fikiria nilimiambia hivi, kwetu kulikuwa watu wa mingi sana.
Wakaka wa mingi wenyewe walikuwa kwetu sana. Mimi nilikuwa tu mwanamke mimi mwenyewe, maana mimi na mama. Wa mingi walikuwa ni wanaume wa mingi sana sana. Kaka zetu, warafiki wa kaka zetu walikuwa wa mingi sana kwetu. Tulikuwa watu wa mingi sana. Hakukuwa jinsi afanye ile alienda kufanya kule, tulikuwa si bawili. Nitaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo. Tasoma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 22:30 mpaka 33. Tunasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa maana katika ufufuko wa hawaowi wala hawaolewi, lakini watakuwa kama malaika mbinguni. Tena kwa maneno ya ufufuko wa wafu, hamkusoma muliloambiwa na Mungu akisema, mimi si Mungu wa Abrahamu, mimi ni Mungu wa Abrahamu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu si Mungu wa wafu, lakini walio hai. Pointi yetu ndio kusimamia pa kusema mimi si Mungu wa wafu, ila mimi ni Mungu wa waliokuwa hai. Lakini mwenzangu anaongea na wankambo waliokufa. Sijui kama ilikuwa ni mizimu, kama ni kitu gani. Akawaambia, munisamee. Muliniambia kusema nikifika chakula ya kwanza tukule pamoja. Lakini haikuwezekana. Kwa sababu kwetu ilikuwa ni kutauni, ilikuwa ni kuvile. Hangefanya ile maseremoni yake, ile mamila yake angefanya kule, na watu wangemwangalia tofauti. Ilibidi aende afanyizie kwenye tunakuwa mimi na yeye, tena ni kwa majengo mapya, tena ni sasa vile kwa maporipori vile. Akaifanya hiyo seremoni. Kwa sasa kipindi nimeokoka nimejua ya kusema aliangushaka bukali kusudi kwa sababu seremoni yake ifanyizike. Mbo sikujua lolote lonkuendelea. Akabeba ile vitu vyake akaenda navyo nje nyuma ya nyumba akavitia kule, akarudia, tukaanza kula bugali tena kama kawaida. Mie ilinigusa, ilibidi nitoke nimwambie kaka yangu, kwa sasa eko Malawi huyo kaka yangu. Alikuwa naomba sana. Nikamwambia kaka, mimi namuona mwenzangu pakula bukali anasemelea maneno hivi na hivi, aliangusha bukali chini, bukali ulimwanguka. Akasemelea kusema nkambo yangu munisamee. Kakangu akasema hapana, huyu ndugu, huyu mwenzako ana sawa mkipande cha kiroho, ni mtu mwenyewe eko mbali, ni mtu mubaya, ni mtu mchawi. Nikatoka pale, alikunitia mkichwa tena kwa sababu nilimkatalaka kule, balinitosha kwa ajili ya bulozi. Anakuya bila vyote sikuwa na tena mkichwa. Na nilikuwa nikishamkatala katala tena bikanitoa tena mkichwa, alikuwa kishanifunga funga kwa sababu nisibitie mkichwa. Ni kweli ndugu yangu, nikatoka tukaanza maisha mapya. Tukishaanza maisha mapya vile, ikafika sasa mama yangu akakufa. Mama yangu akakufa. Kipindi mama alikufa nililia sana ndugu yangu. Nikasema mama anakufa ndio alikuwa tegemezi yangu. Nilikuwa napata chakula kupitia mzazi. Nikipata nani, nikifilisika hapa maisha, mama ananisaidia. Nakumbuka ni kipindi ayakufa mama yangu, mtoto yangu alikuwa mgonjwa sana, huyu wa kwanza. Makuta yote ilitumalizika, nililazwa katika hospitali ya Sendwe. Musendwe, batu menkwa Lubumbashi, batajua hospitali ya Sendwe. Niliingia mule Lubumbashi na mtoto alikuwa mgonjwa, alikauka damu na maji. Tukaingia mule nani hospitali, nikaanza nikutafutisha makuta, kulomba lomba makuta, kulomba lomba makuta. Na dadangu huyu mwenye New York akanisaidia ka $25. Ilibidi nikie niuze damu, damu tunaweza kuzaka damu nje ya hospitali. Kulikuwa ba garçon banaikala pale nje wanatafuta kuuzisha madamu yao. Maana na kipompa kimoja ilikuwa ka $25. Ilibidi ile makuta nilipata misaada iende kukuza madamu paka vile. Bwana anakuya makuta alipata kule yote kamalizika. Tukaanza maisha tena ya zero. Mama kanisaidia tena makuta ingine kwa sababu aanze tena mtai, apate tena mtai. Kwa sababu yeye ananiangalia mimi niko kwetu. Hana ndugu hata moya mule Lubumbashi. Mie niko kwetu, nijitupe tupeje. Ilibidi mimi nitegemee bazazi. Sasa kipindi mzazi alikufa nililia sana. Biblia inatuambia alainiwa mtegemeaye mwanadamu kumfanya kuwa ndio kinga yake. Amemwacha Mungu, alainiwe. Alainiwe ule mtu. Lakini anayemtegemea Bwana kumfanya kuwa ndio kinga yake, Bwana ndiye anakuwa faraja yake, ule amebarikiwa. Ndugu yangu, wewe unayemtegemea binadamu umelainiwa. Mimi kabisa nilikuwa namtegemea mzazi wangu ndio kila kitu. Ilibidi ndugu yangu tutoke pale sasa. Kaka yangu anatupatia parcele fasi ingine. Kwenye alitupatia fasi ingine kule, ilibidi tuanze maisha kupya, tuko bageni kule fasi ya magolf. Mwenye anajua golf atajua, mwenye kujua Lubumbashi. Tukaanza maisha kuma golf kule. Kugolf kwenye tulianza maisha kule, maisha yetu ilikuwa magumu sana, hatuna pa kuanzia. Nikambatana na rafiki yangu alikuwa na watoto ba 4, mimi pale nilikuwa batoto ba 2. Batoto bawili. Nikaenda kwake hiyo siku, nikamwona bwana yake anakuja na vitu vya kujengea manyumba. Nikamuuliza bwana wako anajengaka? Akasema ndio bwana wangu banajengaka. Nikamwambia kumbe unisaidie umwambie kwa bwana yako amsaidie kwa mume wangu na yeye kwanza kujenga. Hana kazi yoyote, hana lolote la kufanya. Ni kweli akasema chunga nitamwambia, nitakupatia jibu kesho. Ni kweli ndugu yangu akamwambia bwana yake. Bwana yake akamuitikia mume wangu, akaniambia mume wangu anamuitikia sawa atajenga na bwana yako. Kumbe utamwambia bwana yako akuye bapatane. Nikamwambia yeba Michelle, na ni kweli akaenda bakapatana. Bakishapatana kule akaanza kazi ya kujenga. Hapo jifikirie niko mkanisa gani? Mkanisa ya Pente. Niko mkanisa ya maombi, siatoka kurudia mkatolika hapana. Na mwenzangu tuko naingia naye mkanisa ya maombi. Aingie mkatolika hapana. Tuko naingia sibote mkanisa ya maombi. Bakaanza kujenga, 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 kujenga. Mtoto wangu akafanya mwaka na miezi 2. Maana tuseme pale tulifanya miezi 7. Bakabalipa makuta yabo cash $200 kila mtu. Ananiambia hivi hivi tutalipwa kila mtu $200. Nikasema kumbe itakuwa sawa. Omo tuzuze mu machakula, tuzeuze mabunga, tutie masto. Kumbe mwenzangu yuko anapanga mipango ingine. Akaniambia, akapata makuta kumikono, akasema Mama Michelle, mimi naona twende Mzambi. Turudi tena Mzambi? Asema turudie Mzambi. Juu ya nini? Turudi tena tuoneshe batoto. Inatajika bazazi baone batoto. Bado yangu sikupinga. Nikasema sawa, hakuna shida. Tukarudia, tukaanza kujipanga panga gisi ya kurudia kwenda Mzambi. Ilibidi sasa ule papa mwenye alimsaidia anza kujenga, tukamtafuta yeye bakilie mnyumba juu mlikuwa bitu bietu. Tukamtafuta aye bakie mnyumba. Tukamwachia vitu vyetu vyote, tukasema sisi tunaenda Mzambi. Mungu akikaruhusu tutakarudia tena kia kuonana. Akatoka kwenye alikuwa analipia, akakuya kwetu kwa bure. Tukaanza kuikala, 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 kuikala. Tukatoka sasa na kinga, maki tukaenda mpaka Munjanji. Munjanji mule tukapanda nani gari ya kupeleka Kasenga, Kasenga tunapanda mpaka Mzambi. Tukishafika Mzambi mule tukafika pasoko. Ilibidi sasa ndugu yangu sasa tutoke sasa. Tukisha pardon sana kwa sababu nilikuwa naangalia mtoto kule alitaka kuingia. Sasa ndugu yangu tukatambuka Mkongo, Tukaenda Mzambi. Mzambi mwe tulienda kule Mzambi, ilibidi sasa busiku bukatungilia pasoko, hatuna nafasi ya kuenda. Ilibidi kaka moya akatuona. Akatuambia mna nafasi ya kulala, sema hatuna. Kumbe twende mwikale kwangu. Magari hamtapata isa. Twende mwikale kwangu. Kesho busubuhi mulamuke mtapata gari ya kwenda kwenye mko naenda. Na ni kweli ndugu yangu, tukalamuka asubuhi, akatuwa paka kwake, tukalamuka busubuhi, tukaenda. Tukapata basi. Tukapanda bisi paka kwetu kwa naenda pa station moya hivi ikatufikisha pale. Tukabeba kinga sasa. Mi kukinga, mtoto wangu huyu bebe kumgongo, huyu wa mwaka, huyu mtoto wangu wa kwanza namtia mbele yangu na bwana antuchofa na kinga. Tunakuya paka kambi ya Kawambwa. Kambi ya Kawambwa tulifika usiku pale. Pakatupokelea Mkawambwa mule, tukaikala Mkawambwa, ilikuwa siku mbili isiposaulika, siku mbili au siku tatu. Tukatoka tena sasa Mkawambwa mule busubuhi, tukakuya sasa mkambi yetu tulikuwa tunaishi Mumwange. Kufika mule Mumwange tulikia usiku, tukafika usiku, ilikuwa ma 0 here hivi. Mamangu Mungu akanipokelea, akalamuka, akatupigia chakula, tukakula. Sasa kwa mamangu mkwe tulikala kama ni juma moja au juma ya pili, tukatoka nisiposaulika. Tukatoka nikatafuta fasi yetu, tukaanza maisha yetu ni nyumba yetu ingine. Sasa ndugu yangu nikatoka, nikasema hivi acha niende wapi? Kanisa. Kwa sababu kule nilikuwa ni wa maombi. Nikaenda kukanisa ya Bapente. Mwenzangu akaniuliza, ulikuwa kanisa? Ndiyo. Kanisa gani? Ya Bapente. Akasema marufuku kwenda kukanisa ya Bapente. Nilikoyaka Mkatolika. Rudia mkanisa Katolika. Nikasema marufuku kwenda mkanisa Bapente ya Pentekoste. Asema nisikuone tena unaenda kuile kanisa Bapente. Nikamwambia hapana, nitaenda. Kipindi ulikuya kule, mtu anaweza kuingia mkanisa Bapente, mbona kukatala? Akasema hapana, nisikuone tena unaenda kanisa ba Pentekoste. Rudia Mkatolika. Nikamwambia hapana, mimi Mkatolika sitarudia tena. Juma kesho tena nikaenda mkanisa ba Pente. Akasema manake wao sisi niko nakwambia. Akanitia pasteur. Ule pasteur kwa sasa yuko mstate, kama ni state ya Kentucky, iko sama ni state gani? Akanitia pasteur. Ule pasteur akakuya na mke wake. O, mimi namita hapa kwa sababu ya Mama Michelle. Bibi yangu mimi nilimuonea kama Mkatolika, nikamuoa Mkatolika. Sasa mie mbona siyabadilisha dini? Inabidi na yeye sasa arudie Mkatolika. Sasa mimi nikabauliza hivi wale wa pastor, nikabauliza mumuulize kwanza kwani tulikuwa Lubumbashi, mbona tulikuwa mkuingia mkanisa ya ba Pentekoste ya maombi, mbona kwa nakatala? Akasema kule ilikuwa ni Lubumbashi, hapa tunarudia Mzambi. Mbo ule pastor akasema hivi, mama rudia tu Mkatolika kwa sababu Bwana njo kichwa. Bwana njo kichwa. Na wanasema mwanamke anapaswa kumtii mwanaume. Bandugu yangu sikuwa ndo kusema. Nikasema ni pastor mwenyewe anasema. Sasa moyo wangu ulikuwa ile mtu nafungwa. Nikasema hapana. Ila roho ilikuwa inanisukuma mimi nitoke Mkatolika. Akanitia bazazi yangu walionikomesha mie, wayomba yangu, akabaita kunyumba. Akabambia kusema mimi namita hapa kwa sababu Mama Michelle anatoka mkanisa Katolika, anatafuta nini mkanisa ya Bapente. Mie Mpentekoste sitaki aingie mkanisa ya maombi. Mbo bazazi yangu nao wakasema hapana, Mama Michelle rudia paka mkanisa yako ya Katolika. Nikabambia hivi, mie mkanisa Katolika sijisiki kuingia, roho yangu kana nisukuma tu Nifanye nini? Nitoke mkanisa Katolika. Bakasema ingekuwa yeye ndio alibadilisha, ungeenda kumfuata yeye kwenye alibadilishia. Gisi ya kubadilisha wewe kwa mwanamke tu. Mwanamke anapasha kumtii mwanaume. Sikia kufasiria ndugu yangu. Mwanamke anapasha kumtii mwanaume kubizuri tu. Mwanamke anapasha kumtii mwanaume sio kwa vibaya, sio vya kumpoteza kuona ufalme wa mbingu, sio vya kumtenganisha yeye na Mungu. Hapana. Unapojua ukweli na ule ukweli utakuweka huru. Ukisoma katika kitabu cha Yohane sura 8 mstari wa 33, au tusome sura 8 mstari wa 33 inasema, walimjibu ni ndugu yangu, hii andiko inanipita kidogo, lakini Biblia inatuambia kusema mtajua ukweli na ukweli itamiweka huru. Mtajua ukweli na ukweli itamiweka huru. Kipindi hatuyajua ukweli ndio kipindi tuko tunapotea. Lakini tunapojua ukweli na ukweli ile itatujulisha watu watakuwa huru kupitia ukweli, watu wanajua. Ndugu yangu, kipindi aliniambia kusema marufuku kwenda mkanisa ya maombi, nilistuka sana, nikasema mbona mtu huyu tulikuwa naye mkanisa ya maombi, tunarudia anasema ya kusema hapana, acha kwenda kukanisa maombi, rudilia mkatolika. Ndugu yangu, nilistuka nikasema kitu gani hiki? Ndugu yangu, tutaendeleza hii, itakuwa ni part 2. Nilimiambia mtavumilia kwa sababu ni mrefu kidogo huko, labda pengine tutaenda tumalizie au pengine itakuwa na part 4, hatujui, ila gisi Mungu atamalizia pa ushuhuda wake wenyewe, kwa sababu ushuhuda ni mrefu. Ushuhuda ni mrefu kabisa. Mungu akusaidie.